Mji wa Ukraine ambao ni wanne kwa ukubwa ambao unaitwa Dnipro, tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 ulivamiwa na kuweza kupata mashambulizi makali sana kutoka katika taifa la huko Urusi kupitia jeshi lake ambalo lilivamia mji huo na kuweza kufanya uharibifu katika airport ambayo inapatikana huko. Hata hivyo, mpaka sasa hivi athari ambazo zimezidi kutokea katika taifa zima la Ukraine ni kutokana na kile ambacho kinaonyesha kwamba shughuli zote za uchumi zinazidi kusopishwa katika maeneo mengi sana ambayo Ukraine ilikuwa ikiyatumia kama njia ya kuweza kujipatia kipato. Hata hivyo, mpaka sasa hivi vita inatarajiwa kuzidi kufanywa na taifa la Urusi katika maeneo mbalimbali ikiwepo maeneo ya mashariki ambayo hakika ndiko kwenye kitovu ambacho inaonekana ya kwamba Urusi inataka kukabili na kuweza kuzingira na kuweza kuyatoa maeneo hayo kana kwamba yaweze kuwa milki ya Urusi. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni kutokana na Al Jazeera. Mimi niseme bye bye. Ichague ibaki kwa sehemu ya maisha yako. Kwaheri.